Tukielekea kule Uchina ni kuwa Kenya imejiunga rasmi na benki ya bara Asia ya uwekezaji katika muundo msingi baada ya kuratibishwa na Rais William Ruto kwenye makao makuu ya benki hiyo jijini Beijing, Uchina. Rais Ruto alisema kuwa hatua hiyo itaiwezesha Kenya kupata ufadhili kwa kiwango cha chini cha riba kwa mipango muhimu ya maendeleo, juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga na pia uunganishaji na ile inayotumia teknolojia.
Hello. Thank you. I came early. Thank you.
Rais William Ruto aliandaa mkutano na rais na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya benki ya bara Asia ya uwekezaji katika muundo msingi. Kwenye mkutano huo, Rais Ruto alikariri azma ya Kenya ya kufadhili miradi ya muundo msingi na kuimarisha maslahi ya Wakenya. Benki hiyo ina mtaji wa dola bilioni 100 huku ikilenga kuidhinisha asilimia 50 ya ufadhili wa miradi inayohusiana na kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga kufikia mwaka 2025. Awali, Rais Ruto aliandaa mkutano na mwenyeji wake Xi Jinping ukiangazia jinsi kuimarisha uuzaji wa bidhaa za kilimo za humu nchini katika soko la Kichina.
It is also an important opportunity for Kenya-China Comprehensive Partnership Agreement, a strategic partnership that is based on a people-to-people engagement framed on programs that are mutually beneficial between our two countries.
Na kuhusu muundo msingi, nchi hizo mbili zilikubaliana kupanua reli ya kisasa kutoka Naivasha hadi Uganda, Rwanda, DR Congo na Congo Brazzaville na kuunganisha bahari ya Hindi na ile ya Atlantic. Rais Ruto alisema kuwa ujenzi wa barabara ya pande mbili ya Rironi Mau Summit Malaba ni muhimu katika kurahisisha uchukuzi wa bidhaa na abiria hadi eneo la magharibi mwa nchi na hatimaye kwenye kanda nzima.
And I want to thank you for the conclusion of the program on Kenya's rural roads, the intelligence transport system that has now been concluded, and the progress that has been made on our technical vocational equipment program, Bosta Dam, the Nairobi Northern Bypass, and the Muthaiga Kiambu Bypass programs that have already, we've made very good progress, and hopefully we should be able to conclude.
Nduta Mukami, Darubini.